Asante sana. Nimwite sasa Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, atafuatiwa na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Mheshimiwa Dr. Tel Medad Ntara ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kupata fursa kuwa miongoni mwa wachangiaji katika bajeti ya wizara ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya ili niweze kusimama leo nikiwa na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane na wenzangu ambao wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anafanya na hasa katika sekta hii ya kilimo, maana tunabaki na hadithi katika nchi ambazo zina uhakika wa kujitosheleza kwa chakula ni pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Na kujitosheleza kwa chakula si kama ni jambo ambalo limekuja kama vile ni mtu unalala unaamka, inatokana na mipango thabiti ambayo imewekwa. Mipango thabiti katika uhakika wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi mkulima anafikiwa na mbolea, na inawezekana kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo mbolea haikufika vijijini, lakini sisi wananchi wa Kalambo tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu mbolea hii imefika kwa walengwa. Yako maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho. La kwanza ni ile swala zima la mbolea kufika kwa wakati, lakini mbolea ifike ambayo ndio hitaji la wananchi, na kama wenzangu walivyokuwa wamesema, ni vizuri pia Mheshimiwa Waziri ukaendelea kufikiria juu ya packaging ya mbolea. Si lazima wote wakanunua kilo 25 au kilo 50. Ifike wakati kwamba sasa anahitaji kilo 5 apate, kilo 10 apate na kilo 20 apate, lakini na hao wanaohitaji kilo 25 waweze kupata na wapate kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite katika swala zima la ubora katika kilimo. Ili uweze kupata mahindi yaliyo bora na ili uweze kuwa competitive kwa maana ya uzalishaji unaoleta tija na kilimo kile ambacho kila mkulima akifurahie, ni pale ambapo tunakuwa na uhakika wa shamba ambalo limeandaliwa vizuri, lakini tuwe na uhakika wa mbegu zilizo bora. Sasa katika mbegu hapa ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie muda mwingi kuelezea jinsi ambavyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajitosheleza katika swala zima la uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Waziri, unajua kama taifa tumekuwa tukitumia mbegu ambazo zinatoka kwa majirani zetu. Mbegu nyingi tunatumia kwa sisi ambao tuko mpakani, tunategemea mbegu kutoka Malawi, tunategemea mbegu kutoka Zambia. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka taifa la Tanzania twende kwa kasi, haya mataifa yote ambayo nimetaja sasa hivi yana ukame mkubwa. Tafsiri yake ni nini? Ni wakati mwafaka tuhakikishe kwamba tunazalisha mbegu za kutosha kwa ajili ya kusaidia Watanzania, lakini kwa ajili ya kuuza katika mataifa hayo ambayo sisi tumekuwa tukinunua kutoka kwao. Na ni kweli usiopingika kwamba tukiwa na uhakika wa mbegu iliyo bora ambayo inakubali, itakuwa ni chanzo cha mapato na katika mchango wa kilimo kwa kuingiza forex. Ili ni eneo mojawapo ambalo tunaweza tukafanya vizuri, tukazalisha mbegu za kutosha, na kwa uwekezaji ambao unawekwa katika bajeti jinsi ambavyo imewekwa ya kilimo, hatuna sababu ya kutokuzalisha mbegu za kutosha kwa ajili ya watu wetu, lakini na kwa ajili ya kuuza kwa majirani zetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niikumbushe wizara, tuna mbegu bora nzuri, jambo moja, lakini si busara tukaamua kwamba kwa sababu tunazalisha hizi mbegu basi tukasahau mbegu zetu za asili. Tusije tukafanya kosa kubwa hili. Ukienda kwa wananchi ambao wanakuwa mnalima mahindi, wanajua mbegu zao za asili ambazo mbegu hizi zina uvumilivu mkubwa sana katika kupambana na maradhi, lakini pia ukiwa na la kwako unajivuna. Isije kafikia pahali kwamba lazima tutoe mbegu kwa hao ambao wametuletea, alafu tukaua kabisa mbegu zetu za asili. Na hili iende kwa mazao yote, kwa maana ya mahindi, ulezi, ngano, mtama. Ni Vizuri kitengo hichi ambacho kinahakikisha kwamba tunakuwa na mbegu zetu za asili tuzilinde kwa wivu mkubwa sana. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba je, katika hizi mbegu zetu za asili tunafanya maboresho yepi ili ziweze kuwa zinazalisha kwa wingi na kwa ubora ambao unatakiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongelea habari ya kuwa na shamba lililokuwa andaliwa vizuri, mbegu iliyo bora, lakini mbolea ambayo inatakiwa. Na hili naomba nipongeze wizara, wameanzisha jitihada za kuhakikisha kwamba udongo unapimwa. Ukishakuwa unajua afya ya udongo, kiasi cha mbolea ambayo inatakiwa kuwekwa utakuwa unajua, kwa sababu si kila udongo unahitaji urea, si kila udongo unahitaji DAP. Ifike mahali ambapo sisi kama taifa tujivunie kwamba maeneo yote yamepimwa kwa maana ya kujua afya ya udongo, lakini tuwe na uhakika kiasi gani cha mbolea na ya aina gani ambayo inatakiwa kutumika katika ardhi yetu, ili itakuwa tunasaidia wakulima wetu. Haina busara unaambiwa kwamba eka moja utumie mifuko mitatu ya urea. Wakati mwingine unakuwa unazidisha, udongo tayari hauhitaji urea, lakini kwa sababu tushakremisha kwamba urea ndio inatakiwa, inakuwa hatusaidii. Tukishakuwa na uhakika wa mazao yaliyo bora, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba mwananchi huyu aliyepo Kalambo anahakikishiwa soko la uhakika la mazao yake, kama ni mahindi, kama ni ulezi, kama ni mtama. Si kazi yake alime alafu ahangaike kutafuta soko. Swala la kutafuta soko bado libaki mikononi mwa serikali. Na niombe serikali kwa kupitia kitengo chake cha NFRA, kulikuwa na utaratibu, kulikuwa na kitengo hiki kinahangaika na swala zima la kutafuta masoko, na masoko twende kuyatafuta huko duniani. Serikali ndio mna uwezo wa kuongea kwa misuli yenu, kwa mawasiliano mlionayo na mahusiano mlionayo, kuhakikisha kwamba tunapeleka, kama ni mahindi tunapeleka South Sudan, tunapeleka Congo, tunapeleka Kenya, tunapeleka Malawi, tunapeleka Zambia. Sio kazi ya mwananchi wa Kalambo kwenda kutafuta soko. Mtusaidie ili tuwe na uhakika wa kwamba tukiwa tunalima tuna uhakika wa soko, tunapata hamu ya mwaka unaofuata kwenda kulima. Lakini kama mwaka huu tunakuwa na bei mzuri, alafu mwakani bei ikawa sio mzuri, hakika kilimo hakitakuwa kivutio. Na katika mwanzo ambao tumeuanza na mwendo huu ambao Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wako mnaenda, kazeni buti, inawezekana ndani ya muda mfupi mchango kutoka kwenye sekta ya kilimo ambayo inaajiri zaidi ya Watanzania 75% ukaonekana kwa wazi kabisa. Na ifike pahali uwe na malengo ya kwamba itafika mahali ambapo wewe baada ya kwamba uwe unapata pesa kutoka serikali kuu, kilimo ndicho ambacho kiwe kinatoa pesa kupeleka serikali kuu, na wakati mwingine hata ruzuku tusitarajie kwamba itakuwepo miaka yote. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la mazao ya chakula kwa maana ya mafuta. Kumekuwa na notion kwamba ukitaka michikichi maana yake ni Kigoma peke yake. La hasha. Narudia tena, michikichi inakubali mwambao wote wa ziwa Tanganyika, inakubali ukienda Kyela. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kandege.